Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Mstari wa 6, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Mstari wa 7, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa 8, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa neno hili ambalo asubuhi ya leo umelileta kwetu wana CWC, kusaidia na kutuinua mioyo yetu. Enda Bwana kuzungumza nasi katika jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo Bwana ametuletea neno lake takatifu ambalo linasema jifunze kuzikabili vizuri, ama jifunze kuzikabili kwa ufasaha nyakati mbalimbali katika maisha yako ufanikiwe. Kichwa cha somo langu ni refu kidogo, tarudia. Jifunze kwa ufasaha kuzikabili nyakati mbalimbali katika maisha yako ufanikiwe. Jifunze kuzikabili kwa ufasaha nyakati mbalimbali katika maisha yako ili ufanikiwe. Neno hili Bwana amelileta leo kwa wakati wake, kama ilivyo wakati, kama linavyosema wakati, nyakati. Jifunze kuzikabili nyakati kwa ufasaha nyakati mbalimbali katika maisha yako ili ufanikiwe. Mungu ameweka nyakati mbalimbali kwa mwanadamu. Mungu ameweka nyakati mbalimbali kwa mwanadamu kama tulivyoziona kwenye Mhubiri 3. Mhubiri ametaja nyakati mbalimbali hapo. Hizi nyakati ni kwa ajili yetu. Sasa nyakati hizi zinapotupata, kama tukishindwa kuzimanage, tukishindwa kuzikabili kwa ufasaha, tunaweza tukaingia kwenye matatizo wakati wote. Tunaweza tusifanikiwe wakati wote. Tunaweza tukaomba, tukafunga, tukakesha na kufanya mambo mbalimbali ya kutusaidia. Lakini kama tukishindwa kuzichukua nyakati na kujua nini cha kufanya kwenye wakati ambao Mungu amekupa, ama kwenye wakati ambao unapitia, ukishindwa kujua cha kufanya, unaweza ukapiga mark time ama ukasumbuka sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumza maeneo mawili tu ama nyakati mbili tu. Watu wa Mungu, ni ajabu kuwa hata wakati wa kufa nao ni wakati. Hata wakati unapokuja wa kufa na wenyewe ni wakati ambao mwanadamu ameambiwa auchukue vizuri, ajipange nao sawa sawa. Kwa sababu akishindwa kujipanga na kifo kikamjia kwa ghafla, anaweza akaibukia jehanamu, si hakujipanga. Kwa hiyo hakuna wakati ambao si muhimu. Kila wakati, hata wakati ambao utaondoka, utaangalia kwenye Zaburi 90:12 ili ukubaliane na mimi ninapokuambia kila wakati kwa mwanadamu ambao Mungu anauleta kwako ni wa thamani, ni wa muhimu. Unapaswa ujifunze kuuchukua, kuukabili kwa ufasaha, kwa maana ya kujua nini cha kufanya kwenye wakati huo ili ufanikiwe. Usipishane na baraka zako, usipishane na muujiza wako, ama usipishane na kitu ambacho kinaweza kikakuokoa na ukafika mahali fulani. Kwenye Zaburi 90:12, huyu ni Musa anasema, Zaburi 90:12 anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hapa Musa anasema katika Zaburi hii, Mungu amjulishe hata wakati wa kufa kwake ili ajipange, asife kama ng'ombe, kama mbuzi ghafla. Hamadi anajikuta haiko duniani, hakujipanga, haelewi ameondoka ondokaje. Utujulishe, anaambia unijulishe kuzihesabu siku zangu. Alafu anamalizia anasema tujipatie moyo wa hekima. Maanake Mungu akikufahamisha, akikuonesha nyakati zako za kuondoka, utajipanga. Ndio moyo wa hekima, ndio hekima. Hukujipanga ndio hekima. Lakini mahali pengine nataka nikuoneshe umuhimu wa nyakati, ujue kuziishi nyakati.
Na ukijua huko kwenye wakati huo ujue namna ya kujipanga. Isaya 38 mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Mfalme Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona, utakufa. Anasema Hezekia aliugua, mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa wala hutapona. Bwana Yesu atusaidie asubuhi ya leo. Kwa suala la kuangalia nyakati na kujua nini cha kufanya ni la muhimu sana. Mwambie jirani yako, suala la kutunza nyakati na kujua cha kufanya ni la muhimu. Usipojua cha kufanya utakula hasara. Sasa mhubiri huyu, mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ni Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman ni mtu ambaye alipitia nyakati nyingi sana. Nyakati nzuri ambazo alikuwa navyo tele, alafu alipitia nyakati ambazo alipotea akaenda mbali na Mungu. Nyakati za ukame zinaitwa. Na katika nyakati zote hizi Suleiman akajifunza kwamba wakati ambapo nilikuwa na Mungu, nilikuwa na Roho, nilikuwa na kila kitu, niliishi namna gani? Na wakati huu sasa ambao Roho Mtakatifu hayupo, na wakati pia hata vitu vyenyewe vinakuwa katika hali tete, nimeishi namna gani? Ndio akaja na nini? Na wakati huu. Na kitabu kizima cha Mhubiri kinaelezea nyakati. Hata ukienda Mhubiri 12, vijana tunaifahamu sana. Mhubiri 12 nasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku mbaya ambazo utasema mimi sina furaha katika hizo nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati wa ujana ujue namna ya kutumia. Utafanya utakaekaeje ili usije ukapitwa na wakati ukawa na uzee wa majuto. Na wakati wa uzee pia ujue ukaeje ili uweze kwenda kwa Mungu sawa sawa, usije ukajuta nyakati. Mwambie jirani yako nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mujibu wa somo letu, mimi nitaeleza nyakati za aina mbili. Nyakati ziko nyingi sana kama mhubiri alivyosema, nyingi sana. Lakini mimi nitaeleza nyakati za aina mbili na namna ya kuweza kujipanga nazo. Nini cha kufanya? Hilo ndio neno ambalo Bwana ametuletea asubuhi ya leo. Wakati wa kwanza nimeuonesha kama wakati wa utele. Hivyo hivyo utele. Having many, kwa Kiingereza having many, yani kuwa na vitu vingi. Kuwa na hali ya kuwa navyo, utele. Wakati wa utele. Wakati huu ni wakati, tukija kwa wakulima, ni wakati wa kulima, ni wakati wa mavuno. Amelima shamba lake, amevuna mahindi, amelima mpunga, amevuna mpunga, amevuna mahindi. Kule ghalani viko vimejaa tele. Wakati wa utele. Wakati wa uzima ndio huu wakati wa utele. Uzima wa afya ya roho, uzima wa afya ya mwili ndio nimeudefine, nimeueleza ni wakati wa utele. Wakati huu ni wakati pia wa furaha. Una furaha na amani. Vitu viko sawa sawa. Wakati huu pia nimeudefine kama wakati ambao fedha pia ipo mfukoni. Ukiingia mfukoni, ukitoka kuna Msimbazi. Wakati wa utele. Mwambie jina lako, jirani yako, wakati wa utele. Wakati wa utele. Inawezekana wengine hapa hatuko kwenye wakati huu. Lakini pia inawezekana wengine tuko kwenye wakati huu. Vitu vipo mfukoni. Una uhakika mchana linaanguka pilau. Saa 6 hizo 7 tukitoka una uhakika. Una uhakika una nauli nzuri tu ya kupeleka nyumbani. Una uhakika utazinywa soda. Una uhakika watoto kesho wataenda shule. Huo ndio wakati mzuri tu. Una uhakika kodi ya mwenye nyumba tarehe 31 ipo. Una uhakika ada za watoto zipo. Una uhakika nguo za kuvaa zipo, tai nzuri, viatu vimeshine. Wakati wa utele. Sasa ni muhimu sana ukajua namna ya kudhibiti namna unavyoenenda wakati huu. Ndilo somo ambalo limekuja asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie Mungu asubuhi ya leo, nifundishe kuzihesabu siku zangu nipate hekima.
Bwana Yesu atusaidie sana. Usipojua mambo yatakuwa magumu. Kuna wakati utalia. Kuna wakati utafika ambapo hivi vitu havitakuwepo kwa sababu ni wakati. Kila kitu kinakuja kwa wakati, kwa makusudi. Si umeona pale kwenye Mhubiri tuliposoma 3? Kila kitu ambacho Mungu anaruhusu kuja kinakuja kwa makusudi, kwa wakati, ili ukitendee haki. Usipokitendea haki kitapita. Kikipita utajuta. Anasema mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kama Mungu ameruhusu fedha leo kwa sababu, kwa makusudi, ameiruhusu ipite kwako. Kama ameruhusu vyakula, mavazi, kwa kusudi lake. Kama ameruhusu watoto upate, unao kwa wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu, kwa wakati wake. Muulize jirani yako, unajitunzaje kwenye wakati ulionao? Huo ni wakati wa kwanza. Unajitunzaje? Sababu maombi ni swala moja, lakini swala la kujitunza ni lingine. Unaweza ukaomba, lakini kumbe wakati wa utele haukukaa sawa sawa. Haukukaa sawa sawa. Tengeneza, unaposikia ujumbe huu, tengeneza mambo ya nyumba yako. Sio kwamba utakufa, haufi. Tengeneza mambo ya nyumba yako ili wakati ukipita huo wa utele ukae vizuri, usilie, usife. Amen. Amen, amen. Tuanze na wakati wa utele. Tuangalie. Angalia katika Mithali 19:9, nitazungumzia baadaye. Wakati wa utele una vitu nimevitaja ambavyo vinakuja. Vinakuja. Lakini Mfalme Suleiman anasema katika 19:4 anasema utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Sasa sisi tusiende kwenye utajiri, huko ni mbali. Lakini tuseme tu, unapokuwa navyo, unapokuwa na shilingi mfukoni, ndugu yangu, marafiki watakuwa wengi, wapendwa watakuwa wengi, marafiki zako watakuwa wengi. Hata wale ambao sio marafiki watasema mimi wewe ni rafiki yangu. Hata wale ambao hawakukuombea wakati umechoka, una kazi, una biashara, watasema nilikuombea kweli. Kwa nini? Kwa sababu una utele, unavyo. Wengine watasema uongo, mimi bwana nilikuombea. Yaani nilikuombea bwana. Yaani kumbe ameshakuona umefanyaje? Uko vizuri. Kwa sababu ameshaona misimbazi. Ameichungulia. Sema nitakuombea. Anasema utajiri huongeza marafiki. Yaani ukiwa navyo, tusifike kwenye utajiri, lakini ukiwa navyo watu wanaongezeka. Hilo nalo litambue. Sasa watu wanapoongezeka, fahamu namna ya kukaa, namna ya kuishi. Usifikiri unapendwa, usifikiri unahitajika sana. Umepata kitu kinachovuta watu, kitu kinachovuta watu, sio wewe. Mbona wakati una 200 200, 500 500, hawakusema walikuombea, hawakusema mimi rafiki. Lakini sasa kuna misimbazi anasema mimi ni rafiki yako. Una kitu kinavuta. Nini? Utele. Mwambie jirani yako utele. Usifikiri wewe unavutia sana. Hamna. Hauvutii. Bali unacho kinachovutia. Unajua namna ya kuishi? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Unajua namna ya kuishi wakati unavyotele. Kuishi kulingana na neno la Mungu. Ndio tunakwenda kufundisha. Kuishi kulingana na Biblia. Kuishi kulingana na maelekezo kutoka kwenye Biblia. Wakati fedha iko mfukoni, wakati marafiki wameongezeka, wakati mali imeongezeka, wakati una mashamba sasa, wakati una biashara sasa, wakati Mungu amekubariki watoto, Mungu amekuletea utele, namna gani ya kuishi? Jua ni wakati wake, najua nini upase kufanya. Sasa jambo la kwanza la kufanya, twende sambamba. Unataka ujue ni ufanyeje wakati huo? Unataka ujue ufanyeje wakati huo? Nikisikia sauti ya nguvu ndio utaanza kusema nini ufanye. Unajua unataka nini, unatakiwa ufanye nini? Unajua unatakiwa uishije? Namba 1, wakati wa utele, weka akiba yako ya kutosha kwenye hazina yako. Ya kwako wewe.
Wakati hela inaingia, weka, kwa sababu kuna wakati haitaingia. Zinasema kuna kila kusudi kwa kila jambo kwa wakati wake. Wewe unafikiri ni wewe tu ambaye utakuwa unapewa hela? Wewe unafikiri Mungu ndio atakuwa anaachilia bomba kwako kila siku? Kuna wengine pia ataachilia kwao, alafu kwako aidha litapunguzwa kasi au litafungwa. Sasa likifungwa wakati hujaweka hazina yako kwako, utalia. Takupa mfano. Wakati wa mavuno, wakulima wanapovuna, wanavuna, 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 wanafanyaga hivi, wanatenga mazao ya biashara. Sema haya nitauza. Anatenga mazao mengine ya nini? Ya chakula, si ndio? Alafu anatenga mazao mengine ya nini? Ya akiba. Kwa nini? Kwa sababu akishauza, akishakula, anabakiwa na nini? Na mbegu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile mbegu ni nini? Ndio hazina yako. Sasa kuna tatizo letu watu wengi sana wakati wa utele, wakati mipunga inapoingia, hela inapoingia, nikisema mpunga ni pesa, si ndio Kiswahili cha mjini. Wakati pesa inaingia, manake watu wale ambao sio Gen Z wanaweza wasielewe. Kwa wakati pesa inapoingia, watu wa Mungu, hakikisha kwamba haiondoki yote, inabakia mbegu kwako mwenyewe, unaiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi wakati wa kupanda ukifika uwe nayo ya kupandia. Maanake wewe si hauna mbegu kama ile mahindi na mchele, mbegu yako wewe ni fedha, mtu wa mjini, si ndio? Kwa hakikisha usile fedha yote, usitumie senti yako ya mwisho. Weka fedha yako benki, tunza kwenye kibubu kama benki hujafungua akaunti. Lakini pia kama benki huna, kibubu huna, tafuta mtu unayemwamini akuwekee. Wapo watu ambao wanaaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wapo wanaoaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ana mtindo huu wa kuwekea watoto wake hela, na watoto wake wapo hapa. Yeye hana hela, lakini ukimwangalia unakuta ana mahela mengi. Vipi mpeta? Kumbe yote sio yake. Kuna anakwambia hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, kwa mtu anayeaminika. Na kweli hawa watu ukiwauliza wanasema hii nimeweka na milioni yangu 4 kwa mama, na milioni 3 yangu kwa mama, nina milioni 2 yangu kwa mama. Zimefanyaje? Zimewekwa. Sasa mpendwa mshirika wa CWC, mbegu umekula ulioweka kwa chakula, chakula kile pia umekula, lakini tukikuulizia benki huna kile kitu, kibubu huna, kwa mtu mwingine labda umempa mtu unayemwamini akushikie, huna. Muulize jirani yako, wewe una nini? Uone kwamba hapo unajitaabisha, lakini uone kwamba wewe ukitaabika na kanisa pia unataabika. Maana kanisa linakuwa na watu ambao wako hoi kabisa, hawana akiba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Weka akiba yako. Twende kwenye maandiko. Mhubiri 21, 21:20. Ndio ambalo Bwana ameliweka neno asubuhi ya leo. Sawa. Kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima. Mbona? Narudia tena. Mhubiri 21:20. Kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu hayameza. Yaani mwanadamu ambaye haeki akiba, Biblia imemuita nani? Ni mpumbavu. Kwa sababu yote ile, nasema hela hainitoshi. Sio, lakini Biblia imemuita nini? Mpumbavu. Kwa sababu akiba inawekwa kwa kile ulicho nacho, sio kwa kujilinganisha na mwingine. Kwenye kile ulicho nacho. Ukigawa mbegu zote wakati wa utele, utakuja kulia sana wakati wa kupanda na hakuna wa kukupa, kwa sababu kila mkulima ameshauza, ameshafanyaje na mbegu zake. Sasa utakuja kwa mpendwa huyu, atasema mimi nina mbegu tu. Utakuja kwa mshirika huyu, mimi nina mbegu tu. Watu hawazitoi mbegu. Alafu unasema watu hawa hawana nini? Upendo CWC. Hawana, lakini kumbe mwenyewe ulifanyaje? Ulikuwa mpumbavu. Mwambie jirani yako usiwe mpumbavu. Kwa hivyo usile mbegu. Wakorintho wa kwanza, unaweka kulingana na ulivyojaliwa, sio kulingana na mwenzio.
Hiyo hiyo mwenzi Mungu ataiheshimu. Wakorintho wa kwanza 16:2 nasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anaambia kanisa la Korintho, hii ni siku ya kwanza ya juma, manake fanyeni kazi zenu zote. Mtakapofanya kazi zenu zote, manake mtakapokuwa mmekusanya, wekeni nini? Akiba. Mwambie jirani yako, una akiba wewe? Tukisachiana unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo saving? Wazungu wanasema saving, akiba. Ikitokea dharura hapa sasa hivi jamani, tutasalimika. Ikitokea mtu anaumwa hapa, tutasalimika. Ikitokea emergency ya ICU, tutasalimika. Maana emergency ndio inataka pesa hiyo ambayo iko hapo. Kuna hela iko kwenye mzunguko, hiyo usiseme, hiyo kwenye mzunguko hiyo huwezi kuipata. Si iko mikononi mwa watu. Tunazungumzia ile ya kwako sasa ambayo umeweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namba A, kwenye namba la kwanza A, yani pointi ya kwanza nimesema weka akiba ya kutosha kwenye hazina yako. B, twende namba B. Weka akiba ya kutosha kwa Mungu. Si umeshaweka kwako? Weka kwa Mungu sasa. Bahati mbaya sana sana sana. Bahati mbaya sana sana. Mungu na atusamehe katika hili. Wakristo wengi wakati wa utele hawaonekani. Yaani wapendwa, akati hana kitu ataomba sana. Atakuja kanisani sana. Atasali sana. Atagalagala sana madhabahuni hapa. Hapo hana kitu. Anaomba, wekeni mikono tunaomba. Omba, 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 unaomba, unaomba, unaomba. Fanya hivi unaomba. Akishapata. Kwanza akati hana utajua kwa sababu ya kelele. Sina, jamani mwenzenu, mambo ni magumu, njaa inaniua, jamani hivi kazi sina, biashara imefilisika, anapiga kelele. Kwa hiyo tunaomba, tunaomba, na wengine wa kumpa wanampa. Akishapata utajua. Kimya. Anachungulia ile pesa. Akichungulia benki, kama ameingiziwa benki, akichungulia anakaa kimya. Unashangaa tu mtu anatabasamu tabasamu nini? Ile hali ya machozi machozi haipo tena. Kimya. Tuulizane ukweli jamani. Tuambiane ukweli kabla sijaenda mbali kwenye pointi hii. Hivi pesa ikiingia unapiga kelele? Unaona? Kimya kimya wengi. Hata mtu anayelala naye kitanda kimoja hamwambii. Kimya kabisa hamwambii. Yaani maana yake anazungumza mke wako, hata mume wako hajui. Wengi inakuwa hivyo. Utaona tu mabadiliko. Kwamba bwana, vipi hapa? Vipi hapa? Hebu chukua kanuni, lete nyama. He? Mwezi mzima leo tumekula nyama. Ujue kuwa mwangalifu. Kuna kitu kimemtokea mwenzio. Kuwa mwangalifu. Watu ni wagumu sana kusema misimbazi ikiingia, wagumu. Bwana akatusaidie katika jina la Yesu. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Tukija kanisani sasa ndio kabisa. Si tunaomba hapa? Hey, hey, jamani mpendwa hana kitu, mpendwa hana kitu, hana kitu. Ukiona mpendwa haonekani Jumatano au Jumatano, kama alikuwa anaomba Ijumaa ya mambo, ukiona haonekani, jua kuna kitu kimefanyika. Jua hela imeshaingia. Hiyo ndio saini ya kwanza. Nikubalie usinikubalie. Ukiona mpendwa ameacha sasa, saini hiyo ya kwanza kwamba huyu mtu ameshatembelewa. Usimfanyie Mungu hivyo. Mwambie jirani yako, usimfanyie Mungu hivyo. Mbona ulilia wakati huna? Kwa hiyo weka akiba ya kutosha kwa Mungu. Ikishalia ndindi ndindi, imethibitishwa akaunti hii imeingiziwa hiyo hiyo. Kumbuka Mungu sasa. Weka akiba kwa Mungu sasa. Si ulilia na sisi, si tuliomba na wewe. Mungu ameleta utele sasa, ni wakati wa utele sasa. Ili uweze kufanikiwa, weka kwa Mungu. Si umeshaweka akiba zako? Weka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuweka kwa Mungu kunalipa. Kuweka kwa Mungu kunalipa. Haleluya. Kunalipa. Lakini ukinyamaza mpendwa, unakosea. Unakosea. Ni wachache sana ikithibitishwa kwamba fedha hii imethibitishwa kwenye simu au kwenye akaunti.
wanatolea hapa. Wanatolea hapa sadaka. Unajua kuna kutolea hapa sadaka na kuna kutolea huku. Sasa wale ambao wanatolea huku wale ndio imedhibitika na mute, lakini wengine wanatolea hapa. Anaweka kwenye chombo cha sadaka. Tena siku hizi tuna bahasha, ndio tumeua. Mtu anaweka huko ka 500 kwenye bahasha siri yake. Ana mute kimya, wakati jana kapokea milioni nzima. Sasa ukifanya hivyo unakaribisha potea. Nakwambia ichukui round. Kamilioni mbia kataondoka. Katatawanyika. Wagalatia 6:7 inasemaje? Inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho apandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda kwa Mungu sasa, wakati wa mavuno, wakati wa utele, panda kwa Bwana. Nimesema pointi ya kwanza, weka akiba yako, usije ukalia baadaye. Lakini namba mbili, tolee Mungu, weka kwa Bwana, weka akiba yako kwa Bwana, kwa sababu inasemekana na maandiko ndivyo yanavyosema, chochote unachopanda ndicho unachovuna. Ndio kanuni ya Mungu. Maana yake Mungu hakupi zaidi ya kile ulichoweka kwenye akaunti yake. Jamani, tuulizane, ukienda benki umeweka 100,000, unaweza ukatoa 500,000? Utoi. Kanuni ile ile kwa Mungu pia. Ukiweka laki yako huku itarudi. Ingawaje Mungu yeye ana neema, anasema mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Kwa Mungu kuna advantage, kuna faida. Benki utaweka laki, utatoa laki, lakini kwa Mungu utatoa zaidi, utatoa zaidi. Lakini kanuni inasema hapa, ukipanda haba utavuna haba. Kwa wakati wa utele, wakati umefanikiwa, wakati mfukoni kuna kila kitu, wakati unakula vizuri, nyama nini nini, hakikisha unaweka akiba yako kwa Mungu pia. Mwambie jirani yako, weka akiba yako kwa Bwana. Wakorintho wa pili mlango wa pili 6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wakorintho wa pili 2:6. Mungu anashangaa. Nikwambie mshangao wa Mungu. Mshangao wa Mungu ni huu. Mungu anashangaa. Huyu mtu anakuja kanisani, analia, kamasi zinamtoka, machozi yanamtoka, kuomba, kudai, nimbariki, nimpe Mungu, nipe Mungu, naomba Mungu, mimi sina, nimeishiwa, ona wengine wanapata, ona wengine wanakula, mimi nateseka, watoto njaa, nini, unalia mbele za Mungu. Mungu anashangaa. Kwa nini anashangaa? Anakuja kwenye akaunti yake, akaunti ya mpendwa fulani anaifungua mbinguni. Hebu niangalie Januari mpaka Disemba ameweka kiasi gani? Anakuta unalia machozi lakini una shilingi 3,000 mwezi mzima. Na hiyo ni kweli. Unajua inakujaje? Nirudia kusema nilichosema Jumapili iliyopita wakati wa CMF. Inakuwa hivi. Wewe ni mjaji wa Jumapili kanisani. Unakuja tu kanisani Jumapili, katikati uje. Lakini ukija Jumapili una 1,000. Kwa ukija mpaka Jumapili ni 4,000. Jumapili ya tano unakuja hapa unalia, Mungu nipe, bibi sina ada, watoto njaa, chakula, mavazi, wamerudishwa nyumbani. Mungu anakwenda kwenye akaunti yako. Anafungua. Mwezi huu wa tatu wote ana nini? Ana shilingi 3,000. Anakupa 3,000. Utalipa ada, utakuwa na chakula, utalipa nini? Ukipanda haba utavuna haba. Mwambie jirani yako, ukipanda haba utavuna haba. Mungu naye anachungulia akaunti ya kila mtu. Mungu anachungulia akaunti ya kila mtu. Usijidanganye. Kwenye Mathayo 6:19, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibu na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Watu wa Mungu, tujiwekee hazina mbinguni. Ufanye nini wakati wa utele? Jambo la tatu, jilinde na marafiki mufilisi. Jilinde na marafiki mufilisi. Tena hiyo ukae nayo vizuri. Mufilisi. Wewe unasema mimi pesa nikipata inapotea, pesa nikipata inapotea, na chuma ulete. Shida vile hauna chuma ulete. Umeishije na wanaokuzunguka? Unaishije na wanaokuzunguka? Majirani wako, marafiki wako, wapendwa, na wakati mwingine wapendwa pia. Unaishi nao vipi?
Jilinde na marafiki muflis. Hichi ndio kitu cha tatu. Mhubiri 5, utasoma Mhubiri 5. Alafu utanikubalia ninachokufundisha asubuhi ya leo. Biblia inasema Mhubiri 5:11, mali yakiongezeka hao walao nao wanaongezeka. Waongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho yake tu. Ndio ile nimesema, ukiongezewa vitu na walaji wanaongezeka. Wanawake wana neno lao wanasema mashosti, mashosti wanaongezeka na maswaiba wanaongezeka. Sasa na wewe bila kutumia akili ile anayoisema Musa kwenye Zaburi 90, wewe unakuwa ni kimwaga, kimwaga, kimwaga. Si unajua kimwaga? Maana yake ni toa toa, ni toa toa. Hujui akiba, hujui nini unatoa toa. Mimi sifundishi uchoyo kwamba uwe mchoyo kwa wenzako ama uwe mchoyo kwa wapendwa, lakini fahamu kuwa mali yakiongezeka nao walao nao waongezeka. Alafu kanuni iko hivi, wale wanaokula wakisha tafuna, wakisha kula, na wewe ukawa unamwaga kama kimwaga. Kanuni iko hivi, mara nyingi hawa watu pia wanakaa pembeni kuangalia mwingine mwenye nacho na kutafuna. Ndivyo ilivyo, na kucheka kwamba angalia sasa huyu bwana hana akili bwana. Juzi tu alikuwa na milioni 2, lakini leo hana. Huyo huyo anasema juzi ulikuwa na milioni 2 alafu leo huna, ndio huyo huyo ambaye alikusema bwana, hebu tu enjoy. Kwa nini leo tusile mapilao, tusinywe soda, tusinywe hivi? Huyo huyo. Haijalishi hajaokoka rafiki, haijalishi ni mpenda. Mimi nasema watu wote, kuwa mwangalifu na marafiki muflis. Mwambie jirani yako marafiki muflis. Maana kuna wengine wametengenezwa tu kukutafuna alafu kuacha hoi. Muflis. Haijalishi ameokoka au hajaokoka, lakini muflis ni muflis tu. Mtu mwenye tabia ya kukufilisi atakufilisi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Anaingia kwenye hawa watu ambao Biblia imewasema kwenye Mhubiri 5:11 kwamba ukiongezeka na yeye ataongezeka. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kutafuna. Alafu wewe utakuwa unakaa unashangaa tu. He, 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 he. Bwana Yesu atusaidie sana. Sitaki kukwambia uwe mchoyo. Sitaki kukwambia usiwe mkarimu kwa marafiki. Usiwe mkarimu kwa wapendwa wanaokuja nyumbani kwako, wakarimu. Wakaribishe, lakini ukiwa na nini? Na hekima ya kujiangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ya kujiangalia nani? Wewe mwenyewe. Usije baadaye kwamba usema wapendwa wa kanisa ile bwana wamenikimbia. Walikuwa wanajazana hapa nyumbani kwangu. Walikuwa wanakula hapa, nawapikia chakula, nawapikia chai asubuhi, mchana, jioni, wengine nawanunulia nguo, wengine nawapa mpaka nauli waende majumbani kwao wakishatoka nyumbani kwangu, lakini leo siwaoni. Elewa kanuni moja, kanuni ya muflis ni moja. Anakula alafu anaondoka, anaenda kwa aliyenacho mwingine kula, alafu anakaa pembeni na kukujadili kwamba huyu mtu ameishiwa. Kwa hiyo uwe na macho matatu. Haya macho ya kimwili, lakini macho ya rohoni, kujua hiki ninachokifanya hapa na hawa ni cha rohoni. Haya matumizi nayo yafanya ni sawasawa, ili wakati wa kupanda ukifika, tunasema kwamba wakati wa kupanda ni wakati wa kilio, eh? Ni kazi, unalima, unapanda, wakati wa msiba utakuwa nayo mbegu au umeimaliza kwa rafiki muflis. Jambo lingine, epuka msukumo wa matumizi mapya yaliyojaa tamaa. Epuka matumizi mapya yaliyojaa tamaa. Sikiliza, unakuta mpendwa, mimi nazungumza vitu vya kawaida sana lakini vya kutusaidia asubuhi ya leo. Unakuta mpendwa alikuwa ana uwezo wa kula nyama, hii nyama ya ng'ombe mara moja kwa mwezi, na anafurahi na anamtukuza Mungu, nyama mara moja. Lakini wakati wa utele inaingia pesa milioni, anataka kula nyama kila siku kwa siku 30. Jamani, huyu mtu ana shida, si ana tamaa huyu? Kama uliweza kula nyama mara moja, inakuwaje leo unakula kila siku nyama ya kukanga? Unakuta hela ikiingia, huyu mpendwa ameokoka kabisa, hela ikiingia unakuta asubuhi ya kukanga, mchana ya kuchemsha, jioni ya kuoka, Anapokwenda kulala anapika ya kukaanga, hizo ni nyama tu. Hapana. Mwambie jirani yako hapana. Mshike bega kabisa hivi, hapana. Alafu huyo huyo pia kumtolea Mungu hawezi. Lakini hela imeingia tu hapa, unakuta anatumika. Epuka msukumo huo, ni msukumo wa tamaa, haufai. Unajitia katika matatizo, unajitia katika shida. Kwa nini hela hiyo inakuwasha mpendwa? Inakuwasha mpaka iishe ndio unatulia. Nishaitolea mfano rafiki yangu mmoja kule chuo. Yaani yeye boom likiingia ni mpaka iishe ndio anakuja darasani. Yaani ikiingia ile boom, chaingia ile milioni imeingia, ataitafuna yote. Ikiisha, tulikuwa tunamuombea iishe haraka ili asikose masomo. Kwa sababu muhula una miezi 4, ndio semester ina miezi 4. Sasa isipoisha haraka anakosa masomo. Kwa sababu Mungu msaidie atafune haraka ili aje. Sasa usiwe hivyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unawashwa. Mpendo, miguu inawasha. Kumbe kuna kamilioni ndani kanapumua hivi. Na kanapopumua na wewe unapumua, unapumua mpaka ikiisha mbembele, ikiisha unasema he, imeisha, ngoja niende kanisani. Hatutaki watu ambao hawana hela. Usije. Wewe umemaliza ndio unakuja. Njoo wakati milioni yako inapumua ndio uje kanisani. Si ndio? Mwambie jirani yako njoo wakati hela inapumua. Wewe imeisha ndio unakuja vipi bwana? Tunashindwa kufanya hata family day kwa sababu umemaliza. Mpaka sasa wamama wajipange, si nini waangalie ndio wajipange ndio tufanye. Wakati wewe umemaliza, usifanye hivyo. Epuka msukumo wa matumizi mapya yaliyojaa tamaa. Tumia kawaida. Tumia kama kawaida yako. Kama nyama ilikuwa ni siku 2 kwa mwezi, siku 2. Kwani utakufa? Kama ikiwa maziwa unakunywa mara moja, mara moja. Kama ikiwa pilau ni siku moja, iwe siku moja, sio kila siku pilau, pilau, pilau. Pilau inakwenda na nyama, pilau na nyama na soda. Unajua pilau haipiti hapa mpaka ka Pepsi kidogo. Na Pepsi, mambo yana, lakini ukila mara moja inapendeza. Haleluya, haleluya. Usiitie familia yako kwenye matatizo kwa matumizi ambayo ya tamaa. Jambo lingine, kaa na Mungu wakati huu. Unaona sasa, kaa na Mungu wakati huu. Si ni wakati umevuna, si ni wakati unavyo, kaa na Mungu. Kwa nini unataka kukaa na Mungu wakati huna? Yaani kila ambapo wewe unakuwa umeishiwa ndio unakuja hapa. Si ndio? Hivyo ni vibaya. Hivyo ni vibaya. Mwambie jirani yako hivyo ni vibaya. Uje pia na wakati unavyo. Mungu anapenda watu walio navyo pia waje. Ni kweli Mungu anasikia tunavyoomba wasiokuwa navyo na atawajibu. Lakini kwa nini iwe ni kuomba tu wakati hatuna? Kwa nini wakati mwingine tusije kwa kushukuru? Bwana asante, tunakutukuza, tunakubariki. Angalia tumejaa tele, angalia tumevuna, angalia tumevuna, angalia tumevuna, angalia tuna pesa, angalia tuna hivi, tunarukaruka, tunamwaga mafedha kwa Bwana. Kwa nini sio hivyo? Iwe tu ni kilio tu ndio tunaomba, tunaomba, hamna kitu, hamna, ndio tunaomba. Hapana. Wakati huu wa utele, nimesema wakati wa utele, uwe na Bwana. Ayubu ni mfano mzuri wa watu ambao walikuwa na Mungu wakati wamejaa tele na wakati wameishiwa kabisa, wamekwisha kabisa. Ayubu alikuwa tajiri katika nchi ya Usi, mtu mkamilifu na mwaminifu, Biblia inasema na mwelekevu wa moyo. Alibarikiwa sana, alikuwa na fedha za kutosha, watoto wa kutosha, mashamba ya kutosha, ngamia za kutosha. Wakati ule wa kutosha wa utele, amejaa tele, alikuwa na Mungu. Biblia inasema alikuwa akiomba kwa ajili ya watoto wake, akifanya ibada wakati wa utele. Lakini unajua nini? Shetani akaja, akamwambia wewe umembariki huyu, muondolee kila kitu uone kama hajakukana. Mungu akasema sawa, na kuruhusu shetani, gusa mwili wake, gusa kila kitu, lakini roho yake nimekukataza. Akagusa vitu vyote vikachukuliwa, Ayubu akabaki tupu. Lakini Ayubu akasemaje? Sitamwacha Mungu. Anasema pasipo mwili huu nitamwona Bwana. Kwa hiyo Ayubu nyakati zote hizi mbili alikuwa na Bwana. Hebu muulize jirani yako, nyakati zote una Bwana?
Ama tunakuona kanisani tu wakati umechacha, umeuawa, anasema watu wa mjini umeuawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Leo nitauliza maswali mengi sana. Nitauliza maswali mengi, utanisamee. Muulize jirani yako, hata asipokujibu lakini muulize, wewe uko kwenye wakati upi? Usimjibu. Kila mtu anajibu lake moyoni, yuko kwenye wakati gani? Na si lazima kila mtu ajue uko wakati gani. Ni siri yako. Uko kwenye wakati gani? Wa utele, kila kitu unakipata, fedha, haujauawa, wanasema swali hujauawa, kuuawa ni kuishiwa, huna kitu. Njaa nyingi nyingi, unalialia sana, ndio kuuawa, unalialia. Kukaa na Mungu wakati huu. Amen. Utasoma kwa wakati wako Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mungu ameonya pale, anasema utakapobarikiwa na kuwa na mali nyingi na kuwa na fedha nyingi, usimsahau Bwana Mungu wako aliyekupa nguvu za kupata huo utajiri, aliyekupa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ayubu anamwambia mke wake, je, tupate mema tu kwa Mungu na tusipate mabaya? Unaona nyakati zote ni za kwetu, zote ni zetu. Jambo lingine, jilinde na kiburi. Tuko kwenye wakati wa utele, utele. Jilinde na kiburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapokuwa na vingi, anapobarikiwa, anapobadilika, unakuta anaanza kushine, anaanza kuwa vizuri, fedha anabarikiwa, anainuka. Anakuwa na kiburi. Anaanza kuangalia wengine kama wavivu, wengine hawajui kufanya kazi, wengine hawana akili, hawana kipawa. Pengine usione wenzio hivyo wakati umefanikiwa. Si kwamba wenzio hawana akili, si kwamba wenzio hawajui kutafuta, si kwamba wenzio ni wachovu ama wavivu, ni wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati. Tena Mhubiri mlango wa 9 anasema kila kitu kinawapata watu kwa wakati na neema. Pengine huo ni wakati wako sasa. Sasa usiwe na kiburi. Moja ya mambo ambayo yanawapata wanadamu na hata sisi tulioamini wakati wa kubarikiwa, wakati mifuko imetuna, ni kiburi, jeuri. Mungu anawapinga wenye kiburi. Utakapojiinua tu wakati umebarikiwa, yeye anakaa pembeni ili utembee mwenyewe. Utembee mwenyewe. Na mtu anayetembea mwenyewe anakufa mapema kabisa kiroho na anafilisika mapema. Tuendelee mbele kidogo kwenye maandiko. Katika Mhubiri 12 nimesema mwanzoni, inasema Mhubiri 12:1, Mhubiri 12:1 inasema mkumbuke muumba wako siku ya ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo wakati pia wa utele sio fedha peke yake. Nimesema wakati wa utele, wakati ambapo una afya, kama anazungumza kwa vijana, una afya, una uzima, mkumbuke Mungu wakati huu. Huu ni wakati ambao wewe ni tele, maanake una afya, una nguvu ya kuhubiri huku na huku. Kuna wakati utafika kijana, utatamani usifu hapa uruke, miguu itakuzuia. Utatamani utoke baada ya ibada, usiende nyumbani, uende kuhubiri, huwezi tena. Lakini unatamani, unaanza kuwa ole wangu mimi sikuhubiri wakati wa ujana wangu, ole wangu mimi sikuruka kumwimbia sifa wakati wa ujana wangu. Miguu inakukatalia, viungo vinakukatalia. Lakini wakati huu ukiutumia vizuri, ikifika ule umri ambao utasema sina furaha katika chochote, utakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu ulishawekeza. Ulisema mimi kama kumwimbia Mungu nilicheza, nilisifu, niliruka mpaka bati, nilifanya hivi na hivi, nilikimbia kuhubiri, nilifanya hivi na hivi. Lakini usipofanya, wakati ukifika ule ambao huwezi kuruka tena, utakuwa wakati wa kilio sana. Bwana Yesu atusaidie. Jambo lingine, wakati wa utele, saidia wengine. Nimetangulia kusema sifundishi watu uchoyo, ila nakufundisha hekima. Kwa pia wakati wa utele sio wakati wa kuwa na mkono uliokunjika. Saidia wengine kwa hekima, kwa sababu Mungu amepitisha barabara hiyo, mfereji huo, kama ni wa fedha, kama ni wa maarifa, kama ni wa afya, ameupitisha kwa sababu ya wengine. Usiwe na mkono mfupi.
Usiwe na mkono mfupi. Bwana Yesu atusaidie sana asubuhi ya leo. Twende sehemu ya pili. Wakati wa kuishiwa, wakati wa kupanda, wakati wa kwenda shambani. Huu ni wakati wa pili. Wakati wa kwanza wa utele nimeuita wakati wa mavuno, kama mhubiri alivyosema. Wakati wa pili ambao nitamaliza nao somo hili ni wakati wa kuishiwa. Ukaeje? Maana somo langu linasema fahamu ama jifunze kuzikabili kwa ufasaha nyakati mbalimbali katika maisha yako ili ufanikiwe. Sasa tuje wakati huu mwingine, wakati wa kupanda. Biblia inaniambiaje mimi pale? Ama inatuambia nini? Inatufundisha nini? Wakati huu sio mzuri, ni wakati wa kilio, wakati wa msiba, wakati wa matatizo. Anasema wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Huu ni wakati sasa ni kama wa kuomboleza. Ufanyeje? Nimesema mwanzoni kwamba kila wakati ukiukosea utaharibikiwa kimaisha. Amen. Sasa tuangalie Mhubiri 3 mstari wa 4. Nitairudia tena kuisema. Alafu Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Hiyo Mhubiri 3 nimeshaisema, inasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Nikusomee Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Wakorintho kwanza mlango wa 10 na 13 tunasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Sasa mstari huu Paulo anaeleza mtu ambaye ameingia katika wakati wa aina yake, wakati mgumu, wakati wa majaribu, wakati wa mateso, wakati vitu havikai sawa, maumivu. Lakini anamalizia kwa kusema upo mlango, ndio anasema wakati. Upo wakati hiyo itatoka. Lakini atakuwa kwenye wakati huu wa kufinywa, kibano, wakati wa kulia, wakati wa msiba, kama ndugu yetu juzi yaliyomtokea Kefas. Utaingia huo wakati. Wakati biashara pia imefilisika, huo ni wakati umeingia. Wakati kazi umefukuzwa, huo ni wakati umeingia. Wakati huna kitu mfukoni, huo ni wakati umeingia. Huo wakati pia unapaswa ujifunze namna ya kukaa na Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, ili kusudi usiharibikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine ambao wamepita kwenye wakati kama huu, hawakujua namna ya kufanya, na mwisho wa siku hatunao tena katika wokovu. Kwa nini? Kwa sababu tatizo walishindwa kujua namna ya kukaa kwenye wakati huu. Nao huu pia ni wakati wetu, na wenyewe tutapita. Lakini anasema Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hicho nataka ufahamu. Fahamu kwamba Mungu wakati mwingine anaruhusu upite, kama alivyoruhusu kwa Ayubu. Tusoma Ayubu 1:7 mpaka 12. Mungu anaruhusu upite wakati mwingine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini Yakobo 1 mstari wa 2 inasemaje? Yakobo 1:2 mpaka 4 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Wakati huo utapita pia. Anasema kwa sababu wakati mwingine nyakati hizi Mungu anaziruhusu kwa sababu ya faida yetu ili tuwe na saburi. Wakati mwingine Mungu anaruhusu ni kama kule jeshini, ili tupande cheo. Mwanajeshi ili apande cheo anapelekwa wapi? Field. Leo ana nyota moja, wanataka kumpa nyota nyingine, hawampi. Watamchukua, watampeleka wapi? Huko mwituni, watampigisha kwata, watamrusha kichula, watamfanya hivi na hivi, alafu akifuzu wanapewa nyota nyingine ya pili. Ndio hivi na sisi tutapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kupokea nyota ya pili.
au kupokea nyota ya tatu. Hivyo hivyo pia na sisi wana wa Mungu pia tutaingia na nyota moja. Usifikiri kupata nyota ya pili utapita tu kimserereko. Utapelekwa wewe mahali mlimani, utapitishwa kwenye nyakati ngumu ili upate nyota ya pili. Na pia haitaisha, utapitishwa tena upate nyota ya tatu, utapelekwa tena. Kwa hiyo wokovu, maana yake wokovu si kinga ya sisi kutoingia kwenye nini? Dhiki. Kutoingia kwenye nini? Kwenye shida. Kutoingia kwenye mateso. Tunaingia ili tupate nyota ya tatu, ya nne, tuwe majenerali. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, ili niwe jenerali. Unafikiri utakuwa jenerali hivi hivi tu? Utapita. Unapaswa kufanya nini? Ama kama sijakwambia unapaswa kufanya nini, kwanza nataka nikwambie wakati huu mara nyingi elewa kwamba utaingia peke yako. Elewa utaingia peke yako. Usifikiri utaingia na mumeo wala na mkeo wala na watoto wako wala na marafiki zako wala na kiongozi mwenzio wa idara. Ukitaka kupandishwa cheo, ukitaka kupandishwa daraja, utaingia mwenyewe. Utatokoswa mwenyewe kwenye moto, kwa sababu wokovu ni wako. Haleluya, haleluya. Ukishatokoswa mwenyewe katika moto, ukitoka sasa unapanda viwango vingine. Kanuni ni ile ile. Number 1, ufanye nini wakati wa kukosa, wakati wa ukame, wakati wa kupoteza? Ingia na Mungu wako kwenye jaribu lako, usimwache, ingia naye. Watu wengi wameanguka katika dhambi, watu wengi wameshindwa katika majaribu, watu wengine wameshindwa kupandishwa kile cheo ninachosema baada ya kuingia, kwa sababu waliingia wakamwacha Mungu, wakasema hii si Mungu hii. Kwa nini Mungu anaacha iwe hivi? Anaingia, anajaribiwa, anashindwa. Kwa hiyo ingia na Mungu. Mwambie jirani yako, ingia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu, ukifuatilia story ya Ayubu tulijifunza hapa. Ayubu wakati anaingia kwenye majaribu aliyumba yumba wakati fulani. Akaanza kusema Mungu umeniacha hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye alipogundua kwamba hapa Mungu yupo, katika hili yapo mapenzi ya Mungu, akasema Mungu ninaingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akateseka pamoja na Mungu. Lakini Mungu alivyomjibu, Mungu akambariki. Ukiingia peke yako utaanguka, utatoboa. Lakini ukiingia na Bwana kwenye kionjo chako utatoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo linalofuata, usiwe mtu wa kuendelea kulalamika. Tayari upo kwenye moto, usiendelee kulalamika. Usiendelee kulialia. Sasa unalia Januari mpaka Desemba, unalia mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unalalamika. Nikupe kanuni moja tu ya ukweli kabisa. Malalamiko na kulialia ni silaha ambayo shetani anaitumia kukusitishia safari. Unakuwa unalalamika tu pale, huendelei. Upige hatua nyingine. Mtu anayelia na kulia kwa sababu ameingia kwenye shida fulani ama jaribu fulani, haendelei na kazi nyingine zaidi ya kulia, zaidi ya kulalamika, haendelei na shughuli nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha kulia, acha kuendelea kulalamika. Ni kweli umeingia, ni kweli Ayubu ameingia sasa, lakini kulia kwa Ayubu hakumsaidii, kusingeweza kumsaidia. Badala ya kufuta machozi, kuendelea kumwomba Mungu na kusonga mbele. Alafu kuendelea kulia mbele za Mungu sasa kunaonesha kukosa imani na Mungu. Kuendelea kulalamika kunaonesha kukosa imani na Mungu, kwamba pengine Mungu mimi ameniacha, pengine mimi Mungu amenipiga, haiwezekani. Inazuia watu wa Mungu. Mwambie jirani yako, kulalamika kunazuia muujiza wako. Kulialia kunafanya imani yako kwa Mungu, Mungu asione imani yako. Sasa unalia, haya ni kweli, sasa umefiwa, sasa utalia mwaka mzima. Ni kweli mpendo wako aliyekufa amekufa, sasa utalia mwaka mzima, atafufuka? Haisaidii. Yeremia anasema katika Yeremia 31:16, Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, na watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asema Bwana. Hata asubuhi ya leo mpendwa, Biblia inatuambia, inatukumbusha hapa, zuia sauti yako usilie tena. Haleluya. Usilie tena. Usitoe machozi tena. Ukiendelea kulia unajizuia kuona mbele. Unazuia safari yako. Mungu alisemaje na Israeli walivyoendelea kulalamika na kulia? Walivyotoka Kanaani, sorry, walivyotoka Misri wakaingia jangwani. Jangwani sio njia nzuri. Ni mbovu sana. Ni kame, chovu, mambo ni mengi. Mambo ni magumu. Wakaanza kulalamika. Wakaanza kulia. Unajua walivyoanza kulia na kulalamika, wakasahau wanatakiwa kwenda wapi. Wakapoteza lengo. Ndio tatizo la kulia. Tatizo la kulalamika linaondoa lengo, linakuondolea lengo, linakuondolea focus. Wakapoteza lengo. Wakawa ni kulia na Musa. Musa wewe Musa, kwa nini umetutoa kule kwenye nyama na samaki na maziwa? Kwenye nini sijui? Wanataja kwenye binzari, vitunguu saumu. Si unakumbuka? Wanasema wakapoteza focus ya kule ambapo Mungu alikuahidia. Kulia kutakupotezea focus, kutakupotezea target. Mtaanza kulaumiana, mtaanza kunyosheana vidole kama pale ndani ya nyumba, malalamiko, mnanyosheana vidole, hamuendelei. Lakini kwa upande wa Mungu, Mungu anakasirika na wanaolalamika. Mungu anakwazika, Mungu anakwazwa na walalamikao. Unajua aliwafanya nini hao Waisraeli? Katika Hesabu 14, sitasoma, utaandika. Hesabu 14:1-32 alisema hawa wanaolalamika hawa hawataingia Kanaani. Ndio matunda ya kulalamika. Ndio matokeo ya kulalamika. Hesabu 14. Utasoma Hesabu 14:1 mpaka 32. Ndugu yangu mpendwa, mshirika wa CWC, ukiwa kwenye matatizo, ukiwa kwenye dhiki na shida, sawa inaumiza, sawa inachoma, sawa inaumiza sana, lakini usiendelee kulalamika, usiendelee kulia, kwa sababu kuendelea kulia kunaonyesha kukosa imani kwa Mungu. Alafu Mungu anaondoa neema yake. Yaani excessive, unalia kwa kupita kiasi, extreme. Miezi, mwaka, miaka, miaka, wewe ni msiba wako ni ule ule, unalia vile vile, sina kazi, vile vile sina biashara, vile vile mimi sijapata mke, vile vile sijapata mume, vile vile mimi unalia. Achana na kulia tena. Kwa nini usimsifu Mungu sasa? Ukabadilisha wimbo wa malalamiko ukawa ni wimbo wa sifa. Haleluya. Kwa nini usibadilishe wimbo? Alafu shetani akiona umebadilisha wimbo anataharuki. Lakini ukilia sema nimemuweza. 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 Anakuondolea matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu ni mbaya zaidi, kwa sababu Mungu anatoka. Anasema wewe unaendelea kulia, hutaingia Kanaani. Akawaambia hamtaingia, na hawakuingia. Wote watu wazima wale waliotoka Misri wakiwa na miaka 20, watu wazima wote walifia jangwani. Wote. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Na kutokuamini kulisababishwa na nini? Kutokuamini kulisababishwa na malalamiko yasiyoisha, machozi yasiyokatika, machozi yasiyokatika ikawaharibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 139:23 inasemaje? Zaburi, jambo lingine hilo. Zaburi 139:23 inasema, Ee Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mstari huu unakazia somo letu kwa kusema jambo lingine hilo, wakati unapita katika nyakati za kuishiwa, nyakati kame, nyakati chovu, nyakati zisizofaa, kama ni ile fedha uliyokuwa nayo haipo tena, kama ni mashamba hayapo, kama kazi umefukuzwa. Hapa pointi yetu ya msingi, ukipita katika wakati kama huo, nimesema ile pointi ya juu, acha kulalamika, acha kulia. Jambo la msingi ambalo nataka ulinote, jichunguze. Hiyo ndio pointi ya msingi. Huu ni wakati unapopita katika hali hiyo, ni wakati wa kujichunguza. Kujichunguza nini? Kwa nini nimeingia hapa? Kwa nini nimeingia kwenye wakati huu? Je, ni Mungu? Kama sio Mungu, kama ilivyokuwa kwa Ayubu ni Mungu, si ndio?
Kama mimi nimeingia kwenye wakati huu wa kupoteza, wakati wa kutokuwa nacho, kama si Mungu ni mimi. Nimeharibikiwa wapi? Niliharibikiwa wapi? Haleluya, haleluya. Usiendelee kupiga makelele. Chunguza wapi ulipoanguka. Si ndio Ufunuo 2:5 nasema? Angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu wewe. Umefukuzwa kazi, si Mungu, si mapenzi ya Mungu, una uhakika na hilo. Kama si mapenzi ya Mungu, basi ni wewe uliyesababisha. Ulianguka wapi mpaka ukafukuzwa kazi? Biashara ilifilisika, ulianguka wapi? Sasa watu wengi wanaendelea kuishi kwenye vifungo vile walivyo, ni vifungo. Hana fedha, hana chakula, hana ada, ni vifungo. Anaendelea kuishi katika vifungo kwa sababu ameshindwa kujitathmini, kujichunguza. Ameshindwa, hataki kujichunguza. Kwa hiyo kwa sababu amekataa kujichunguza, anaendelea kuishi hivyo hivyo. Ukajichunguze asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ukajichunguze katika jina la Yesu. Usikae tu unapiga makelele unalialia. Jichunguze, kwa nini umeingia hapo? Wakati wa uchache huu, wakati wa kukosa, wakati wa kufilisika, ni wakati unapaswa kukaa kitako, ukae chini pale nyumbani kwako, ujitafakari, kwa nini nimeingia hapa? Ama uje kwa Mungu hapa sasa, umwambie Mungu, hebu nichunguze, kama Daudi anavyosema, ni wapi nimekwenda kwa upotevu? Kwa nini nimeingia hapa? Kwa nini kazi nimefukuzwa? Kwa nini biashara imefilisika? Kwa nini nimekosa hiki na hiki na hiki? Badala ya kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika zile nyakati ambazo mhubiri ameziorodhesha pale kwenye Mhubiri 3, anasema kuna wakati wa kunyamaza. Ndio huu sasa. Huu ndio wakati wa kunyamaza, maana ni wakati wa kutafakari, sio wakati wa kuanza kupiga kelele. Jamani, mimi mwenzenu nimekosa kazi. Jamani, mimi nimefilisika. Jamani, mimi mke wangu sio na hivi na hivi. Jamani, mimi mume wangu hivi na hivi na hivi. Unapaza sauti. Nyamaza, tafakari. Wapi umeanguka? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, unapata muda wa kujichunguza wewe. Huu ndio muda wa kuangalia ulitumiaje fedha yako ile tuliyoisema iliyoingia kwa utele. Ulitumiaje ile? Ulitumia na marafiki muflis niliyowasema? Ulitumia kwa Yesu? Uliweka kwa Yesu? Ulitoa kujidhabihu tunayotoa? Kichunguza kujidhabihu, wengine hapa tukiangalia unakuta ni hatari kweli kweli. Alimwambia Dennis atuwekee ripoti ya juu, ripoti mpya tuone. Je, nilitumia kwa kuweka kwenye dhabihu? Au nilitumia na marafiki? Au nilitumia kula vitimoto? Ama nilitumia nini na nini? Ndio wakati huu, kwa sababu si nyakati zote tunazoingia kwenye majaribu zinasababishwa na Mungu. Zingine zinasababishwa na uzembe wetu, zinasababishwa na kutokujali kwetu, zinasababishwa na dhambi tunazozifanya ama matatizo tunayoyafanya. Unajikuta huu umeingia, lakini cause, sababu ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Tuendelee kidogo mbele wakati nikikaribia kumaliza. Usijaribu kuficha jambo la msingi. Usijaribu kuficha hali unayopitia kwa kuingia gharama nyingine zaidi. Wengine wanajaribu kuficha hali anayopitia kwa kutumia mbinu mbalimbali watu wasijue. Alizoea bwana, kienda pale kwa ndugu yangu tunakula masoda, tunakula nini, sasa hana, sasa anaficha kwa wapendwa, anatumia gharama nyingine. Amezoea kuwapa watu wela, mtu akimchekea kidogo anamgonga na mwekundu, sasa hana, na bado anataka aendelee kuwa katika status ile ile. Sasa ili aendelee kuwa kwenye status ile ile, anaenda kuchukua mikopo na nini, anazima pesa ili aendelee kuwa vile vile. Hapana, usifanye hivyo. Kwa sababu kwa kadri unavyoendelea kugharimika kuficha hali ulionayo, ndivyo unaenda kuzama zaidi kwenye matatizo. Hali ulionayo ni wakati huo, wakati umeingia. Wewe hujui Biblia imesema kuna nyakati za kupanda na Nyakati za kuvuna, kuna nyakati za kulia. Huo ni wakati umeingia wa kulia. Sisi hatuoni ajabu, ni wakati wako, pambana nao. Usijaribu kutuficha kwa kukazima pesa, kwa mikopo, kwa nini, kujibaraguza, kujifaragua ili ubaki kwenye kiwango kile kile. Hapana, umezama. Tambua kwamba umezama, na ili uweze kutoka kwenye hiyo bahari uliyozama, kubali kuwa wazi. Haleluya, haleluya, ili upone. Mwambie jirani yako, kubali kuwa wazi ili upone. Sasa unapoficha unaingia gharama. Unataka kujiboost zaidi uonekane wewe bado mambo safi. Wewe sio mambo safi, umezama. Wanasema ili tatizo liondoke, liweke wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Liweke wazi upone. Afichae dhambi yake ataumia. Maandiko ndio yanavyosema, si ndio? Bali yule aziungamaye atafanyaje? Atapona. Sasa wewe mwenzangu na mimi bado tu umeficha, bado tu umebaki matawi ya juu, wakati matawi ya juu ulishatoka. Bado tu unataka uendelee kumwaga, wakati za kumwaga zenyewe huna. Unataka mpaka na uazime ili uendelee kumwaga, utaendelea kuzama mpaka utakwenda sijui ardhi ya ngapi kwa kama ipo, unapotea. Mwambie jirani yako uwe wazi ili upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, unapokuwa katika hali ngumu, unapoingia katika nyakati za kupoteza, nyakati za ukame, nyakati za kutokuwa na kitu, elewa hizo ni nyakati. Jambo la mwisho, epuka kunyooshea vidole wengine kwa sababu ya anguko lako. Anguko lako. Epuka kunyoshea wengine vidole kwa sababu umefilisika. Unasema fulani amenisababishia. Umefukuzwa kazi, fulani amesababisha nifukuzwe kazi. Biashara yako imefilisika, kiduka chako kimefungwa, fulani alinifilisi. We ulijua kuenenda wakati ambapo una vitu? Ulijua namna ya kuenenda? Ulijua namna ya kuenenda? Kufeli kwako, kushindwa kwako ni kwako mwenyewe kama unataka kupona. Yaani epuka sana kunyosha kidole. Mke wangu, bila mke wangu mimi nisingekuwa hivi, ningekuwa tajiri kweli. Acha mara moja. Bila mume wangu mimi ni mwanamke wa shoka sana, mume wangu huyu ndio mufilisi. Hapana. Ukitaka kupona usinyoshe vidole wengine. Kabili matatizo yako mwenyewe. Mwambie jirani yako, yakabili matatizo yako mwenyewe. Kwa nini? Kunyosha kidole kunazuia usipone. Kunyosha kidole kwa wengine kunafanya ukwepe tatizo. Kunyosha kidole pia kunazuia ile hali yako ya kujitazama. Si unaonyesha kidole, kunaondoa kabisa kujitazama wewe mwenyewe. Unakuwa ni mtu wa kusingizia, unasingizia tu. Ofisi yangu imefungwa, fulani imesababisha kufunga, alikuwa anakopa sana, alikuwa anakopa, wewe hukujua kwamba unavyomkopesha utafunga duka. Mimi bwana ningeshakuwa nimenunua gari za mke wangu, anakula sana vitimoto. Kwa nini wewe hukumzuia asili? Nikwambie, kushindwa kwako ni kwako mwenyewe. Kila mtu ana utashi. Madhara ya kutokukubali anguko lako kuna kuondolea toba. Usipokubali anguko lako unaondoa toba. Hakuna toba kwa mtu ambaye anasema fulani amesababisha. Umeanguka dhambini, mwingine anaanguka kabisa dhambini, anaanguka dhambini, anasema lakini ni yule mwanamke alinishawishi. Hapana. Wewe kwani hukumuona? Mtu ambaye ananyosha kidole amenisababishia yule, hana toba wala hapokei neema, hapokei rehema ya Mungu sababu amejiondoa kwenye tatizo, wakati yeye ndio source, ndio chanzo cha tatizo. Unamkumbuka Eva, mama yetu Eva? Mungu anamwambia umefanya nini Eva bustanini pale, si ndio? Umefanya nini Eva? Anasema unajua bwana, mimi Mungu ni nyoka. Huyo mtu anatoba kweli? Anatoba.
What if, ama niseme vipi kama Mungu alikuwa anataka kumsamehe? Angemsamehe? Mtu anasema ni nyoka. Unaonaje kama Eva angeuza, wewe umefanya nini Eva? Angesema Mungu nisamehe, nimekula tunda. Nini kingetokea? Angesamehewa. Mungu ni Mungu mwingi wa rehema. Biblia inasema si mwepesi wa hasira, angemsamehe. Lakini kwa nini dhambi ile ilimtafuna? Alafu ikaenda ikamtafuna na mumewe Adamu. Kwa nini? Kwa sababu alisema fulani amenisababishia. Mimi mimi mbona unatafuna tunda unalila? Alafu sasa sio mimi. Watu wa Mungu, tabia ya kusingizia, ya kusema fulani imewaua wengi. Imewaua wengi. Bwana wewe, bwana mbona huji kanisani? Fulani. Bwana wewe mbona hivi siku hizi kilo chako fulani? Wewe. Sisi tunakuuliza wewe. Mume wangu ananizuia. Wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi inatubiwa. Dhambi hainyoshewi kwa mtu mwingine aliyekusababisha. Nirudie tena. Eva angekubali, asingeanza kurusha mpira, angesamehewa. Lakini madhara ya yeye kukataa yakapeleka pale alipo, na ulimwengu ukawa hivi ulivyo kwa sababu ya kwake. Yeye tu kujizungusha, akatuingiza wote kwenye matatizo. Hebu tafakari siku ya leo, namaliza. Mara ngapi Roho Mtakatifu amekwambia hiki umekosea, alafu ukasema ni mwenyekiti wa WWK ndio kasababisha. Roho Mtakatifu anakuambia wewe ni mwenyekiti wa wanaume. Ni mchungaji amenisababisha. Mimi nisingesema hivi, mimi nisingetoa lugha chafu. Yeye mwenyewe wewe Roho Mtakatifu anakuambia umekosea. Umekosea. Ni fulani. Ni mara ngapi? Tusimame. Simama pale ulipo. Jifunze hizi nyakati. Jifunze hizi nyakati ili upone. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usikimbie kimbie. Usikimbie kimbie kuwajibika. Yaani kuwajibika kwa maana ya kukubali dhambi, kukubali kile ulichokikosea ukatubu. Na tabia hii iko kwa Wakristo wengi walioamini. Bahati mbaya ndio hiyo. Akiambiwa umefanya hivi, hapana. Sio mimi fulani, unajua fulani amenisababisha. Huwezi ukapona. Accommodate. Lichukue. Lichukue utapona. Na nikwambie kuna watu wengine ni wanyenyekevu sana na Mungu anawaponya sana. Wengine ni kweli wanakuwa hawajafanya kabisa, lakini anakubali tu. Anakubali tena kwa roho safi na anapona. Lakini kuna watu wengine wabishi kweli kweli, wagumu kweli kweli, anakataa. Na roho anamshuhudia, anakataa. Bwana, kushindwa huku ni kwa wewe mwenyewe umesababisha. Usisingizie watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mambo yasiyoleta suluhisho kwenye matatizo yetu ni kusingizia kuwa fulani amenisababisha. Ukianza kusema fulani amenisababisha, utapata kitu. Utapona. Fulani amenitumbukiza, utapata kitu. Sema yes, nimeingia kwenye hii hali, nimeingia kwenye matatizo. Potelea vyote na viwe, lakini nabeba jukumu hili. Nakubali kuwajibika kwenye hili. Mungu nisaidie. Mungu niwezeshe. Nisaidie Mungu niweze kutoka. Utaanza kuelekea kwenye uponyaji. Amen. Na tamani tuombe kanisa zima. Alafu tutafikia mwisho wa mahubiri yetu. Hebu muombe Mungu. Na inawezekana pia wewe, lakini inawezekana mtu mwingine anapita nyakati fulani. Maana tumesema tunajifunza kuzikabili kwa ufasaha nyakati hizi. Unaona kabisa mtu fulani, rafiki yako, ndugu yako anapitia wakati fulani, lakini anafanya tofauti na kile ambacho anatakiwa kukifanya. Muombee. Hii ni fursa, muombee. Mwombe Mungu, namkabidhi mtu fulani. Lakini kwanza anza na wewe. Mwombe Mungu, mimi umenibariki, ninafanya sawa sawa. Mungu, mimi napitia wakati huu mgumu. Je, nimefanya kama nilivyofundishwa? Napitia wakati wa kutokuwa navyo, wakati wa uchache. Je, ninafanya? Nisaidie Mungu basi nifanye sawa sawa. Lakini ndugu yangu yule pia sasa hivi yuko katika wakati huu, lakini msaidie. Labda ni mume wako, labda ni mke wako. Wengine wanajua kabisa mimi mke wangu wakati huu, wengine wanajua kabisa mke wangu wakati huu ana pesa. Ana pesa. Lakini unaona hafanyi sawa sawa na anavyotakiwa kufanya sawa sawa na tulivyofundishwa. Na wewe unajua kabisa wakati huu mume wangu hana kitu, lakini haishi kama vile tulivyofundishwa, muombe. Ama pia ni mtoto wako ama ni dada yako, muombee asubuhi, mchana wa leo, Mungu amsaidie ili kusudi tuwe na maisha ya ushindi. Amen. Lakini anza na wewe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Mwokozi wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, msaada wetu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana tu Bwana, ni wewe ponyaji wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, wewe tu. Nenda mbele za Mungu sasa, mwambie Mungu, nisaidie nizijue kuhesabu siku zangu, nijue kuishi kwa hekima kwenye wakati ninaopitia. Roho Mtakatifu amezungumza na sisi kwa njia ya ajabu sana, tofauti sana, simple, rahisi, kila mtu anaweza kaelewa. Mwambie Mungu sasa, nisaidie nijue kuzihesabu siku zangu ili kusudi niishi kwa hekima. Wakati umenibariki nijue niishi namna gani, wakati bado nasubiri nijue wakati niishi namna gani, wakati wa kupanda, wakati wa kupanda kwa machozi nijue kwa wakati gani. Mwambie Mungu akusaidie. Wengi wetu tumeumia, tumeharibikiwa kwa sababu tumekwama kuishi na sawasawa. Yesu analikumbusha kanisa lake mchana wa leo kwamba kila Mkristo ajue namna ya kuishi wakati.